Riadha. Mtazamaji, mashindano ya bara Afrika ya wachezaji wasio na uwezo wa kusikia yataandaliwa humu nchini mwezi Septemba mwaka huu. Mashirikisho ya michezo husika tayari yanaendeleza mchakato wa kuteua vikosi vya Kenya kwa ajili ya mashindano hayo. Julius Juma na taarifa hiyo.
Baada ya kuwa mwenyeji mzuri wa mashindano ya Afrika wanariadha wasio na uwezo wa kusikia mwaka 2019 na vilevile kumaliza kileleni kwa medali 54, Kenya ilijiweka katika nafasi nzuri ya kuandaa mashindano zaidi ya aina ile barani Afrika. Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya kwanza ya kufuzu kwa Olimpiki ya wasio na uwezo wa kusikia baada ya ombi lake kupaa juu ya maombi ya Afrika Kusini, Nigeria na Misri. Olimpiki ya wasio na uwezo wa kusikia itaandaliwa mwaka ujao nchini Brazil. Mataifa mawili bora katika michuano ya kufuzu Septemba 11 hadi Septemba 25 ugani Kasarani yakijikatia tiketi ya Brazil.
The Africa Deaf Championship has an objective of identifying and selecting the best team nationally. So this is the team which will represent Kenya in the Deaf Olympics. The Deaf Olympics will take place in 2022 in Brazil.
Mashindano ya mwaka 2019 yalishuhudia wanariadha kutoka mataifa 12 wakimenyana katika vitengo mbalimbali vya riadha, lakini haya yatahusisha tu soka na mpira wa vikapu. Kwa sasa timu 21 za wanaume na 16 za wanawake zimethibitisha kushiriki mchezo wa soka, huku 8 za wanaume na 5 za wanawake zikiwa kwa ratiba ya basketboli. Shirikisho la basketboli ya wasio na uwezo wa kusikia tayari limeteua kikosi chake kwa ajili ya mashindano hayo baada ya kukamilika kwa mchujo katika ukumbi wa Nyayo, huku lile la soka likitarajiwa kuteua kikosi chake katika majaribio Jumamosi hii Chuo Kikuu cha Nairobi.
I came here for the basketball national trials. The objective of these national trials is to help me and motivate me so that I can improve my skills, so that I can go and teach other people basketball so that they can be skillful like myself. I also intend to go and compete internationally with the other countries.
Kwa mujibu wa maandiko, akikupiga kwa shavu la kulia mpe na la kushoto vilevile. Na baada ya kuwa mwenyeji mzuri wa mashindano ya mwaka 2019, Kenya imepewa tena mchuzi wa mwaka 2021, lengo kuu kwa sasa likiwa kufuzu kwa Olimpiki ya wasiosikia mwaka ujao nchini Brazil. Nikiripotia runinga ya TV47 michezo, mimi ni Julius Juma.